Tukishawapaga namba tu wanaanza kujibrandi. Namba kachukua labda tuseme asubuhi, mchana utapita, usiku utapita, siku nyingine mambo. Mimi ulinipia namba stendi hivi, unajua kama mpaka nakupa namba uende na mimi umenishawishi kwa namna fulani. Kaka brother, why unachelewesha wewe? Kwa nini unataka kuvuruga moyo wangu? Unataka mpaka atokee mtu mwingine anipe maneno mazuri nikusahau wewe? Na wewe ndo ulikuwa umenivutia na mimi kama ambavyo wewe tumevutiana kiufupi. Siku nyingine na namba amechukua asubuhi. Big up sana kwa wale ambao wakichukua namba saa 2 kamili bila kupoteza muda anaingia kwenye point. Na pointi zenu mnakela, ngoja niwaambie. Mambo, unaishi wapi? Unaishi na nani? Umeolewa? Una watoto wangapi? Kwani wewe kabila gani? Wewe niulize nina bando? Nikikwambia sina, fanya kazi. Tuma hilo bando, niulize baadaye umekula. Mimi ndo nitakueleza, yani usiniulize. Fanya wajibu wako afu uone kama mimi ndo sitakueleza kwamba mimi kabila fulani, sisi tumezaliwa wangapi. Acha kuuliza uliza mapema, mnatukwaza. Na nyinyi mnaochukua namba saa 2 jamani, saa 2. Au leo tuitishe kikao, kuna watu mnatuangusha.